Bismillahi rahmani rahim. Leo ikiwa ni kipindi chetu cha tano katika vipindi hivi ambavyo tukiwa tunatoa miongozo mbalimbali ambayo inahusiana na ndoa pamoja na changamoto zote ambazo zinapatikana katika jamii kutokana na ndoa. Tukiwa katika mwongozo wa tano ambao tutapenda kuuashiria leo hii, ni nukta muhimu tabaan ambayo inabidi tuizingatie mimi na wewe na tuwe ni wenye kuifanyia kazi katika maisha yetu ya ndoa. Siku zote kabla haujamnyooshea mwenzako kidole, mke kabla haujamnyooshea mume wako kidole, au mume kabla haujamnyooshea mke wako kidole, hebu jaribu kujirejea wewe mwenyewe kwanza. Jirejee na ujipime wewe mwenyewe na ujiangalie wewe mwenyewe, urejee uhalisia wako wewe mwenyewe na ujione, je, wewe mwenyewe uko sawa? Wewe mwenyewe uko salama? Wakati mwingine kijana amemuona binti, amemuoa, baada ya kumuoa baadaye anaanza kujuta kwamba da, lakini bwana, hapana, hapa mimi kama nilikosea, huyu mke kama hanifai. Kabla ya kujiona kwamba wewe huyo mke hakufai, jiangalie wewe mwenyewe. Je, wewe unamfaa huyo mwanamke? Na vile vile mwanamke, unapokuwa umekuja umeolewa ukafika labda mwenyewe kwa sababu mwanzo ulikuwa unaona naweza nikakaa hivi hivi bila ya ndoa nini, au okay, ukapata mume akakuoa, unaingia tu kwenye ndoa tu bila ya kuanza kujua tabia zake, sijui tayari da, hapana, hapa bwana, mimi huyu mume anifai. Kabla haujamhukumu mwenzako, jirudie wewe mwenyewe. Je, wewe ni mtu sahihi kwa huyo mume? Kutokana na mwenendo aliokuwa nao, wewe unaojiona ni mtu sahihi? Na wewe mwenyewe ukijiona pia una mapungufu, basi fahamu kwamba hapa mnatakiwa mbalance mapungufu yako na mapungufu yake, nyote mbalansi. Usianze kujiona kwamba wewe labda ndio yani yule hakuwa ni type yako, wewe uko juu, na wala mume la. Usianze kujiona kwamba huyu mwanamke mimi hakuwa type yangu, hapa nimechemka tu kwenye kuoa. Hapana, kila mwanamke ana jambo ambalo wewe hulifahamu, na huenda lile jambo lipo kwake halipo kwa wale wanawake wengine unaowafikiria. Na hapa pana kosa kubwa sana ambalo watu wanalifanya. Baadhi ya watu unakuta labda kijana kabla ya kuingia kwenye ndoa alikuwa na mahusiano na baadhi ya mabinti. Sasa leo hii yupo kwenye ndoa, anataka kufananisha wale mabinti aliokuwa na uhusiano nao kabla na mke wake ambaye yupo naye katika ndoa. Haya ni makosa makubwa. Hata siku moja usijaribu kufananisha mke wako na baadhi ya wanawake ambao ulikuwa nao kabla ya kuoa mke wako. Usijaribu kufanya comparison kati ya vitu hivi viwili. Mke wako atabaki kuwa ni mke wako. Pale ambapo unaona pana mapungufu, mueleze, muelimishe, mfahamishe. Na vile vile mwanamke, kuna baadhi ya wanawake unakuta kabla ya kuingia kwenye ndoa tayari alishakuwa na mahusiano fulani fulani na baadhi ya watu, mahusiano ambayo si ya kisheria. Sasa leo hii ameingia kwenye ndoa, anaona kwamba huyu mume wake kuna baadhi ya vitu ambavyo hafiti, lakini wale ambao walikuwa nao kabla walikuwa wanafiti. Haya ni makosa. Wewe mwanamke pia vile vile usijaribu hata siku moja kumfananisha mume wako wa ndoa ambaye amekuoa na wanaume ambao ulikuwa nao kabla ya ndoa. Bali tu pale unapoona kwamba mume wako ameteleza katika jambo fulani, au lile jambo alifanyi kwa ufasaha ambavyo wewe ulikuwa unaona kwamba hivi ndio ulifanya kwa ufasaha, inabidi umueleweshe, lakini si kumfananisha, si kuanza kumletea mifano, sijui yuko hivi, sijui yuko hivi. Hii achilia mbali kwamba italeta msononeko katika ndoa, itamuathiri mume wako kisaikolojia, na vile vile kwa upande wa mume pia inamwathiri mke wako kisaikolojia, na italeta msononeko na mpasuko katika ndoa.
Umeona, huenda wewe ikawa kuna vitu vilikuvutia kwa yule mwanamke, lakini kwa mke wako ukaona havipo, lakini kuna vitu ambavyo vipo kwa mke wako, kwa yule mwanamke pia havipo, kwa sababu watu hawafanani, watu hawako sawa, watu wanatofautiana. Hakikisha siku zote usimuweke mke wako, usimuache mke wako akawa ni mwenye kuishi katika msononeko katika maisha yake ya ndoa. Vile vile mwanamke, usimfanye mume wako awe ni mwenye kuishi katika msononeko katika maisha yake ya ndoa. Katika moja ya riwaya ambayo Ali ibn Abi Talib anamuhusia mtoto wake Al-Hasan ibn Ali salawatullahi wasalamuhu alayhima, anamwambia Al-Imamu Al-Hasan kwamba angalia hata siku zote isije ikafikia hatua mke wako akawa anajuta kwa sababu yako. Yani anajiona kwamba yeye ni mnyonge, anajiona yeye ni dhalili, anajiona kwamba yeye, yani ni kwa nini nimeolewa, ni kwa nini leo hii nipo kwenye ndoa, ni kwa nini. Anaona kwamba wewe ndiyo chanzo cha yeye kuwa katika manyanyaso, wewe ndiyo chanzo cha yeye kuwa katika msononeko, wewe ndiyo chanzo cha yeye kujiona kwamba yeye ni dhalili, yeye ni duni, yeye hafai. Na vile vile kwa upande wa mwanamke pia jitahidi kwamba isije ikafikia hatua, maana watu wengi wakati mwingine wanazungumza upande wa wanaume tu kwamba kuna ni kuwaonea wanawake, la, na wapo wanawake pia wanawadhalilisha wanaume, wanawaonea wanaume, wanawanyanyasa wanaume katika ndoa. Hivi vyote havifai. Kama vile ambavyo nafasi hii mwanaume hatakiwi kuitumia vibaya, na mwanamke pia hakikisha kwamba nafasi hii usiitumie vibaya dhidi ya nani? Dhidi ya mume wako. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.